Inanishangaza, mnasema kushangaza.
Yeah.
Eh?
Yeah, sports, yeah.
Je me pose la question, je demande comment quelqu'un, un milliardaire, un millionnaire, eh, donc milliardaire mnajua ni nani?
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Milliardaire ni kwa vile wale watu kuna pesa mingi.
Eh, mamilionea Abramovich.
Okay, Abramovich, Paris Saint-Germain wale Waarabu.
Eh,
Unaweza kuwa namna gani utie pesa mingi kutimu, unalipa wachezaji mishahara mingi, okay? Wale wachezaji unawalipa pesa mingi sababu gani? Sababu wakubebea kikombe. Sasa wewe unatoa pesa mingi, unanunua wachezaji wengi wazuri, unawalipa pesa mingi, na kila mechi inakuwa unacheza, unatoa pesa upatie matimu ingine, iziwie matimu ingine. Mnakuwa natafuta wareferi wawasaidie, mnakuwa natoa milioni 10 kila mechi. Tunafika Singida, tunafika nani JKT, wale wale watu wa Singida wa JKT, kuna watu wanapenda Yanga, wanakuya coach, kesho mjiandae, waambie watoto waisha tupatie milioni 10 huko. Unasikia? Tukawina 10, tukafanya draw 5. Tunatoka pale tunaenda fasi nyingine. Na kule tunafika kwa wachezaji wenyewe walikuwa Yanga. Wale wachezaji wa Yanga wanakuja kusalimia wenzao kesho yake wakati mechi inamalizika. Walitupatia milioni 10 bwana, jana tunaikosa bwana. Sasa wewe unanunua wachezaji kuwalipa pesa mingi sababu gani? Sababu gani unakuwa unalipa mchezaji $5,000, unalipa 4,000 na kuisha kila mara uchenje wa refere, uende ulipe wa timu nyingine.
yeah.
Sasa wachezaji wako unawalipa pesa sababu gani? Waambie mimi siwapa mshahara sababu mimi nanunua mamechi mingi. Siwezi wapatia mshahara na wapatia. Siwezi wapatia mshahara sababu mimi natoa tena pesa nyingine. Nitafute namna gani tunaweza kuwina mechi. Nitafuta. Donc inaonesha nini? Inaonesha kwa Yanga wanatuogopa, tuko juu kuwashindia. Kweli kama watuogopa, msitoe pesa kulipa wachezaji wengine wazibie Yanga. Msitoe pesa kupatia wanani wengine wafanye vitu vya ovyo kusudi Yanga apigwe. Sisi wanatuogopa. Ndio ile inanifurahisha, objectif yetu ishakamilika. Juu tunaogopesha watu wote.